Moja kati ya vitu vitakavyokufanya ushindwe kupiga hatua au upige hatua taratibu sana au usipige kabisa katika masuala ya kifedha ni madeni. Wakati mwingine tunajikuta hatuna mwelekeo kabisa. Kutokujizuia kufanya matumizi zaidi ya kipato imekuwa ni chanzo au sababu kubwa inayofanya watu wengi waingie kwenye madeni. Lakini pia swala la kujilinganisha na wengine, kujifananisha na maisha yale watu ambao unaona kama wamekuzidi, imekuwa ni moja kati ya chanzo na sababu kubwa ambayo inawafanya watu wengi sana wanaingia kwenye madeni. Hivyo kabla haujajua hatua za kuweza kutoka katika deni, inabidi kwanza ujue sababu za nini wewe kinakufanya unaingia kwenye madeni. Ukishindwa kushughulikia chanzo, basi hata zile hatua utakazokwenda kuwa nazo utashindwa kuzishughulikia. Kama ndio kwanza unajiunga na chaneli hii kwa mara yako ya kwanza, unaweza ukabonyeza alama nyekundu ya kengele ili uwe mmoja kati ya wengi watakaoweza kupata makala hizi mapema pale tu utakapokuwa unaweka katika mtandao. Jambo namba 1, acha kutumia zaidi ya ulicho nacho. Ishi maisha yanayofanana au yaliyo chini na kipato chako. Ukiishi maisha yaliyo juu ya kipato, basi utakuwa umeingia kwenye mtego wa madeni ambao ni ngumu sana kujinasua. Wasichokujua wengi ni kwamba safari ya kufanikiwa kifedha ni taratibu taratibu na sio kwa haraka haraka. Usifosi kufanya jambo kama bado mambo hayajakaa sawa, la sivyo utaingia kwenye madeni. Kuwa mvumilivu na usubiri. Jambo namba 2, jua kiasi ambacho kila mmoja anakudai pamoja na riba yake. Usiishie tu kujua, bali andika katika daftari lako la kumbukumbu. Siri ambayo watu wengi hatuijui au watu wengi hawaijui ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kuandika na kufanikiwa kwa jambo husika. Tafiti zinaonyesha kwamba wale ambao wanaandika ndio ambao hukamilisha 90% ya malengo yao. Andika ili uweze kumaliza deni lako kwa wakati. Jambo namba 3, weka mpango wa muda mrefu na muda mfupi wa kulipa hayo madeni yote katika muda ambao utakuwa umewekewa au umepewa na mtu au taasisi husika. Angalia namna ambayo unafanya matumizi ya fedha zako. Baada ya hapo, angalia wapi upunguze matumizi au ubane matumizi ili uweze kufidia taratibu taratibu kiasi cha madeni uliokuwa nayo. Weka tabia ya kujifanyia tathmini kila baada ya siku 7, kila baada ya wiki, ujue kama unapiga hatua katika ulipaji wa deni hilo au la. Baada ya hapo, baki kwenye mkakati mpaka pale utakapokuwa umeweza kulimaliza deni husika. Jambo nambari 4, anza kulipa madeni yote yenye riba kubwa na yale madeni madogo madogo. Hii itakusaidia wewe kuwa sawa kisaikolojia, lakini pia itakusaidia wewe kujiandaa na ulipaji wa yale madeni makubwa. Ni kama kupunguza uzito wa mwili hivi, taratibu taratibu na sio haraka haraka. Na jambo namba 5 ni kwamba fuata mkakati wako mpaka pale utakapotoka kwenye deni. Watu wengi tunaweza tukajua kwamba mkakati huu utatusaidia kutoka kwenye deni, lakini kitendo cha kumaintain au kitendo cha kufuata ule mkakati kila siku, watu wengi wanakuwa wanashindwa. Hivyo fuata mkakati wako utakapokwenda kuanza hatua mpaka utakapokwenda kulimaliza hilo deni. Na jambo namba 6 ni kwamba usiingie kwenye madeni tena kwa sababu utakuwa umepata funzo. Mara nyingi ni vibaya sana kuanguka au kudumbukia kwenye shimo lile lile ambalo ulianguka wakati uliopita. Na ni mara nyingi sana watu wengi huwa tunadumbukia kwenye shimo lile lile ambalo lilituangusha wakati uliopita. Tunadumbukia kwenye mashimo yale yale ambayo yaliwaangusha wengine walioko mbele yetu. Usiingie kwenye madeni tena mpaka utakapokuwa umemaliza. Langu jina ni Mwananyunyi Jacob. Trust me, you are the winner. Stay sharp, stay brutal, stay putinized.